Kiasi ambacho Mtume aulizwa, Rasulullah, ayakunu almuslimu jabbana, Muislamu aweza kuwa moga moga? Mtume akasema yakunu jabbana, yawezekana Muislamu akawa Muislamu lakini akawa ni moga. Akaulizwa ayakunu muslimu kadhaba, je, Muislamu aweza kuwa muongo? Akasema la yakunu muslimu kadhaba, Muislamu aweza kuwa muongo. Sasa kwa kuwa Mtume ajua ubaya wa uongo uliokuja kuharamishwa kwenye aya za Allah, yeye anazoziamini hawezi kusema uongo. Uongo atasema yule asiyeamini aya, kwa sababu zile zinazozungumzia masala ya uovu wa uongo yeye hajui kwamba ni aya za Allah, ajua ni maneno tu ya watu, basi atajisemea uongo yeye. La yusaddiquna bi ayati Allah. Kwa nini? Liannahum la yakhafuna adhaba, hawaogopi hata adhabu, wala yarjuna thawaba, wala hawataraji malipo kwa Mungu. Wa ulaika almutasifuna bilkufri, hao waliosifika kwa sifa ya ukafiri, humul kadhibuna, hao ndio waongo wa kimataifa. Kwa nini? Lianna alkadhiba adatuhum, kwa sababu uongo ndio washauzoea wao, ndio kawaida yao, allati i'tadu alaiha, waliojizoesha nayo kusema uongo ndio kazi yao. Wepi hao? Man kafara, waongo ndio hao ambao wamekufuru. Ukisema uongo umekufuru. Tuko pamoja eh? Sasa Mtume si muongo, hajakufuru. Wanaosema uongo wasioamini aya za Allah, tena wale ambao man kafara, ambao wamemkufuru Allah, wamekuwa makafiri, ndio wanasema uongo. Billah, waliomkataa Allah min ba'di imanihi, baada ya kuwa walishaamini kwamba kuna Allah na wakajua kuna na Mtume Muhammad sallam na wakajua kuna dini ya Kiislamu, wakajua wakaingia, baadaye wakamkufuru Allah. Hao ndio waongo na ni makafiri. Illa man ukriha, isipokuwa yule ambaye atatozwa nguvu kusema uongo, yeye si kafiri. Illa man ukriha, isipokuwa yule ambaye atalazimishwa kusema uongo kwa kuhatarishiwa maisha yake, huyu haingii kwenye ukafiri wala haitwi muongo, kwa sharti wa qalbuhu mutma'innun bil iman, moyo wake ukawa umetulia kwamba anaamini iko hivi, yani anachokisemeshwa aseme, akisema ulimini moyo wake uko vingine, huyu si muongo wala sio kafiri. Na hii aya sababu yake nuzul ilishuka kuhusiana na sahaba wa Mtume sallam Ammar bin Yasir, ambao walipata mateso makubwa. Yeye na wazee wake walikamatwa na makafiri, alikamatwa mzee baba yake mzee Yasir, mama yake mama Sumaya. Hawa ni katika watu wa mwanzo waliokufa mashahidi katika Uislamu. Mzee Yasir na mkewe mama Sumaya walikamatwa, wakaadhibiwa, wakatakiwa lazima warudi kwenye dini yao. Mwanamke yule mama Sumaya alikataa katu katu, akaambia watu, akamwambia mimi ni uweni tu, lakini siwezi kurejesha ulimi wangu puani hata siku moja. Wakamdhalilisha kifo cha kibaya cha kumdhalilisha kabisa, na ndio kawaida makafiri wanaona raha kuwadhalilisha Waislamu. Wakamchukua wakamtesa yule mama mbele ya mumewe, mbele ya mtoto wao Yasir akiwepo. Imagine hiyo. Allah atuepushe mbali, lakini hebu ipige sura kama vile ni wewe na mimi umekamatwa, Allah akuhifadhi na mama yako na baba yako, tuko pamoja eh? Halafu mwalazimishwa kufanya mambo yasiyofaa, hamjafanya mtaadhibiwa mpaka kufa. Mama huyu alipokataa alipigwa akateswa. Baada ya kumaliza kuteswa, kilichofanyika alifungwa kamba mguu huu na mguu huu, halafu kamba hii huku akafungwa nayo farasi na huku akafungwa farasi nyingine, wale farasi wakahimizwa kukimbia. Manake kama vile unavyoona mama nyumbani au shemeji akichinja kuku umempelekea, anapompasua ile unamkamata unamvuta, akachanika. Yasir akiwa muona mama yake afanywa hivyo, kosa lake nini? Hajaiba, hajamtukana mtu, hajavunja nyumba ya mtu, hajachukua mume wa mtu. Kosa lake an yakula Allah, Ni kwa sababu tu wamesema Mola wetu Allah. Anafanywa hivi mke mtoto mwanamke huyu anakufa na mumewe anaambia, si umemwona mkeo, na wewe atakufika, na asema na mimi malizeni. Na mzee Yasir na yeye anauawa mbele ya mwana wao Yasir. Mfikirie Yasir atakuwa katika hali gani? Ammar bin Yasir atakuwa katika hali gani? Ammari wakaona huyu hatupasi kumuua kwanza, kwa sababu ni kijana wataka tumtumie. Walimuadhibu, mwisho wa kumwadhibu ambaye nawe tutakuua mwisho wako, lazima utukubalie tutakayo. Ilibidi kwa mateso aliyoteswa Ammar bin Yasir kabidi awakubalie, akatakiwa atamke maneno yasiyofaa, maneno ya kuwathibitisha waungu wao na maneno ya kumfanya Allah kwamba sio Allah, sio Mungu wa kweli kabisa. Alipokusha kufanya alichokifanya, wakamwachia. Na propaganda ikazuka sana kwa Waislamu kwamba Ammari kesha kufuru, Ammari kesha kufuru, mpaka akajisikia unyonge kweli kweli. Propaganda hiyo ilipoenea, akatoka akaenda kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam analia, anasema mimi niko katika hali gani? Amuuliza Mtume sallallahu alayhi wasallam, kwani moyo wako ukoje wakati wasema? Sasa moyo wangu mimi uko tofauti na nilichokuwa nikisema. Moyo wangu uko kwamba Allah ndiyo Allah wa kweli, si mwingine yoyote. Mtume alimwambia, wa idha adu fa'ud, wakirudia kukukamata tena rudia kuambia hayo hayo, hakuna tatizo. Ndio Allah akateremsha hii aya akasema, man kafara billah, makafiri hasa ni wale waliosema uongo wakamkufuru Mungu, wamemkufuru Mungu min ba'di imani, baada ya kuwa walishakubali Uislamu wameuamini. Illa man ukriha, isipokuwa yule ambaye amelazimishwa aseme kitu ambacho si cha kweli, anathibitisha kitu ambacho si cha kweli, lakini wa qalbuhu mutma'innun bil imani, moyo wake umekita kwenye imani, anaamini kwamba hivi ninavyosema sivyo, ila kwa sababu mabwana wakubwa wanataka niwaridhishe, basi naridhisha kwa kuepusha maisha. Tuko pamoja eh? Kwa hiyo katika Uislamu tusema hukumu zimegawika aina mbili sheria. Kuna azima na kuna ruhusa. Kuna azima na nini? Na ruhusa. Azima ni ile hukumu ambayo imekuja mwanzo, ibtidaia wanasema. Kwa mfano, hukumu ya azima ambayo ibtidaia imekuja mwanzo ni kwamba haipaswi kutamka maneno ya kufuru. Hiyo ni azima. Tupo eh? Lakini ruhusa ni ipi? Ni kwamba bana, we kama hali ikiwa ngumu, utadhuluma maisha, tupo eh? Huwezi vishindo, basi sema. Hii ni ruhusa sasa, lakini kwa sharti kwamba unasema kitu ambacho si cha kweli kwa masharti maalum, si kujisemea tu. Bwana jamani, si kujisemea tu, tufahamiane uzuri. Iwe kwanza huko unakosema hufanyi hilo kwa ajili ya kumzamisha mwingine, isiwe hivyo. Tuko pamoja? Kwamba kwa mfano unalazimishwa sema fulani mwizi au si mwizi, si ndio? Unateswa. Kama hujasema utakuua. Utasema fulani mwizi kaiba kweli, mimi nimemuona. Unakwenda kumzamisha mwenzako kwa kusema uongo, ateswe kwa sababu ya wewe ndio umekita. Hii haikubaliki. Nafahamika vizuri? Iwe si katika jambo la kusema uongo ambao wa kumtia mwenzako kwenye mtihani. Ammari hakumtia mtu kwenye mtihani. Alichokisema kwamba bwana kwa huyu bwana wa sawa sawa, huyu bwana Allah si Muhammad hivi na hivi, tupo eh? Hii ni ruhusa. Ni kama vile ambavyo kula mzoga azima ni haramu, lakini ukipita katika hali sasa mtapoteza maisha, unakuwa kuna hukumu inaitwa ruhusa, unaruhusiwa vipi kula sasa kwa ajili ya kuepusha nini? Maisha. Nafahamika? Lakini hii ni ruhusa.
Kama ni ruksa, si kwamba kila mmoja atakiwa kuchukua ruksa, la, inategemea kwa mujibu wa mtu wenyewe alivyo. Inategemea kwa mujibu wa mtu alivyo. Ikiwa wewe moyo wako hauwezi kuhimili vishindo, basi wewe na watu kama hao wanapaswa kwenda kwenye ruksa. Upo eh? Lakini moyo wako ukiwa waweza kuhimili vishindo, unabakia pale pale kwenye azima. Wakikuua, wakikufanyaje, naambia nyewe uweni. Na hivi ndivyo walivyopita masahaba au salafu wa salih. Ndiyo maana kwa mfano Mama Sumaiya, yeye kapita mlango gani? Kachukua azima, hakupita kwenye ruksa. Ruksa si ilikuwa na yeye akubali tu, sio asalimike, lakini hakukubali kwenye ruksa hiyo, hakutumia ruksa, katumia azima kama nafa na kanife. Vile vile mzee Yasir kachukua azima, hakuchukua ruksa, kwa sababu wanahimili. Lakini wengine wanaona mimi mateso, maana mateso yakiwa makubwa shekhe, na pengine binadamu tumegawika aina mbili jamani. Kuna mwingine kidogo mwili wake haubebi vishindo. Yaani ukichezea fimbo mbili sema basi shakoma shakoma shakoma. Fimbo tu. Mwingine shekhe utapiga utapiga akuuliza kushachoka mzee. Wewe endelea tu. Allah yupo bwana. Wewe endelea tu. Yuko taabani lakini mwili wake unahimili. Hawa watakiwa wafuate azima, sio kuchukua nini? Ruhusa. Na wanapofuata azima ndio ile wanaonyesha ukweli wa ile dini walionayo. Manake mpaka asiye hivi mtu mpaka anakubali kupoteza maisha yake, yaonyesha kwamba hichi kitu alichokikamata ni kitu cha thamani sana. Lakini ile ruhusa kidogo inaonyesha udhaifu, kwamba inaonekana ulichokishika si muhimu sana, kwamba una uwezo kumbe wa kuacha kwa sababu fulani. Kwa hiyo inatakikana watu lazima wapite mapito hayo, na ukisoma sira basi utakuta ulimwengu wa Kiislamu watu wamepita mapito hayo. Tuko pamoja eh? Wale ashabul hudud, si ndio? Walipita wote, walipita vitu gani? Ni azima. Ukianzia na wale yule kijana na yule waziri, anaitwa Habibu kama sikosei yule, Yule kijana yule kwenye sisi tutasoma katika Riyadha Salihina kile kisa cha mcha Mungu na mtoto yule kijana na mchawi, si mnakumbuka yule mtoto yule aliyekuwa anafundishwa uchawi na Kiswahili. Siku alipofikia kufikisha jambo la Allah Subhanahu wa Ta'ala, sitaka kuuawa yule, tupo. Lakini kabla ya yeye alipomlingania waziri yule wa mfalme, mwakijua mshapita bila shaka, waziri ambaye alikuwa kipofu akalinganiwa na yule Habibu akapona macho yake. Alipokwenda ofisini, bosi wake ambao kajiita Mungu amuona aona, akimfanyia testi anaona mbona aona Mungu, amuuliza we nani kaonyesha macho yako? Na jamaa akaenda ofisini ana hasira siku hiyo, ataka aguswe tu. Manake anaona mimi siku zote najipiga na viambaza kwa sababu sioni, nafanya kazi humu kwa mfalme ambaye yeye ni Mungu twamuitakidi, na hangaika, Mungu wangu yupo hapa hapa nateseka, kumbe kuna waungu wanafanya wana mambo makubwa kama hivi. Wewe bosi huyo shekhe, eti bosi wako kwa siku zote bosi wako tu wa kazi wamtumikia, halafu ashindwa kukupata usafiri, halafu kuna mtu yakupea usafiri bure bure, huyu lazima utamdharau tu. Na alishaambiwa na yule hakimu kwamba bwana mkubwa utakuja usije toka yule mtoto yule aliambiwa na mwalimu wake, bwana utakuja kutahiniwa, usije kunitaja. Tayari. Na mtoto na yeye alipomponyesha yule nani kumfanyia tiba akapona, ambaye usikanitaja. Lakini waziri alipokamatwa akawekwa kibano cha kweli kweli, alimtaja. Akasema yule mtoto, akamwambia la, kumbe yule mtoto mtoto kaenda kukamatwa na yeye. Pigwa mbano kweli kweli. Jamaa wa kuadhibu shehe. Naye kaambiwa na shekhe usimtaje, kataja. Shehe lenge la kuchukuliwa karibu. Wote watatu kwamba kumbe nyinyi mnafundisha watu. Sasa tutaona.
Anaanzwa waziri, aambiwa utarudi kwenye dini yako, hurudi. Sema mimi sirudi. Sirudi. Anauliwa, nachukuliwa jambeni, msumeno, lakini hajui jambeni, anawekewa kwenye kichwa chake, anapasuliwa mpaka apasuke. Shekhe, mimi na wewe hapa tusti ule ukipua mpigo moja tu, anasema basi basi basi. Lakini anapasuliwa na msimamo wake huo huo mpaka anapasuka pande mbili, upande huku upande huku. Kafuata nini? Azima, hakutaka ruhusa. Tuko pamoja? Akaja shekhe na bwa shekhe, vipi na wewe? Asema na mimi peleka tu. Naye kafanywa hivyo hivyo. Wamefuata azima, hakufuata ruhusa. Kwa sababu azima ni aula zaidi kwa yule ambaye moyo wake unaweza, kwa sababu inaonyesha kwamba ulicho nacho ni kitu cha thamani kuliko uhai. Uhai nini? Ni kitu cha kupita tu, tena huu wa dunia ni ngumu, si ndio? Uje na jamaa wanajua kutesa, anaweza akaukamata ukucha wakautoa huo pasa na ganzi kwa pakari, kwa pakari unavutwa unatolewa, alafu ukaachwa, kesho lishavunda na bana tena. Shida nini? Kwa hiyo na yule na yeye mshekhe akaenda, mtoto akaona yule mfalme akaona mtoto nimepoteza pesa nyingi, nishamsomesha sana, na lengo lake kuja kumtumia, akaona acha nimpe miteso tu kwanza ili arudi baadaye nimtumie. Lakini mtoto wenyewe keshadata, yaani kadata kuliko wale waondosha maso, yeye ndo kachanganyikiwa zaidi. Akaona ampe askari, mchukueni huyu, nendeni naye mpaka kwenye mlima fulani mkubwa, mkifika kule juu kule hajataka kurudi, mdondesheni. Askari wakaondoka pale, wakijifanya wao makamando wazuri. Kufika juu ya mlima, anauza utarudi kule, sababu sirudi. Kwa kutupa bwana kusema tupeni, lakini anamuelekea Allahumma ikfinihim bima shita, Mola wangu unajua vya kuwafanya, sikufundishi unavyotaka mwenyewe, nitoshelezea wa jamaa. Vibration mlima umefanya vibration, jamaa wakaondoka, halafu ati wewe warudi tena, warudi tena kwa mfalme. Ah, mimi siwezi. Huko tena porini askari washakufa, uje urudi tena huku, shughuli ianze nyingine. Nakwambia yeye ndo alidaka zaidi, karudi tena kule kule. Mfalme ajita Mungu achanganyikiwa, Mungu wako wapi? Askari mfanya asema sio wafanya nini mimi, Allah ndio aliwafanya, sio wewe. Wewe Mungu bwana. Anakasirika, anasema wale wazembe, atafuta askari wengine, chukueni huyu, pelekeni mpaka katikati ya bahari. Akifika hapo hajataka kuacha msimamo, toseni. Alipofika vile vile, Allahumma frini mashita, biruka zama wale, ye kabiruza kidao, karudi huku. Mie kama nilipiga nungwi ningeelekea kwetu Pemba, hicho hicho nikaelekea kwetu Pemba huko tena, ngenda nikakaa porini. Yeye arudi tena huko, anafuata nini? Azima, sio ruhusa. Alipofika amuuliza, unawafanya nini? Asema Allah yupo kawafanya. Jamaa akachanganyikiwa, yule atakaye mpeleka wote anakufa, hajui ninafanya. Akamwambia, sikiliza yote, wewe wajiita Mungu mwenyewe umechanganyikiwa, Mungu achanganyikiwa. Wewe unataka kuniua mimi, lakini huna uwezo wa kuniua. Lakini ukitaka kuniua kazi rahisi sana, na masharti tu ufanye, kwa sababu keshakuwa nini wanasema, keshakuwa soko. Akawa kweli. Na nafanyaje? Akamwambia, ukifanya ninavyokuambia unaweza kuniua kirahisi. Yaani jamaa fundisha vya kuuliwa. Huyo jamaa sheikh alisema sala. Ama mimi ukitaka kuniua, wewe kusanya watu kwenye uwanja mkubwa kama hapa Amani Stadium pale, siku hizi sio Amani, inaitwa nini sijui sahau. Ni mkabla ndio hiyo. Kusanya watu pale tele, halafu nichukue mimi nisulubu pale katikati. Halafu uje uchukue upinde kwenye ala yangu, halafu weka upinde wako kwenye nini? Mstari kwenye upinde, halafu sema maneno haya, bismillahi rabbi hadha al-ghulam.
Ukinirembea mimi nimelala chali, kumbe naye kamtega. Na kwa sababu linafikiria kuua tu, hata halijui kama limetegwa. Yale mtega ataka akakiri mbele za watu kwamba yeye sio Mungu, aomba msaada. Likaenda likafanya, limewakusanya watu, lilipowakusanya watu likaenda likafanya vile, likapiga ile bismillah kwa jina la Mola wa kiumbe wa mtoto. Jamaa karembea mkuki umekwenda kumchoma hapa, yule kijana kafa. Sasa wote waliohudhuria pale wakaamini, wakasema tumemwamini Mungu wa huyu kijana, kumbe ndio Mungu wa kweli. Du, kakuta sasa shahari likiwa zaidi. Unajua unapotaka kuzuia watu wa dini unaweza ukajiona wafanya nguvu nyingi wapoteza, kumbe ndio waharibu zaidi. Yeye aliharibu. Sasa akaanza kulaumiwa na wale wasaidizi wake. Unaona sasa tukifanya watu wote washaamini, sasa ilikuwa angalau wao watatu, sasa washaamini watu wote washaamini, tunafanya sasa sikilize la kufanya lipo. Jamani, ukapata kichaa janna sema la kufanya kila mtaa chimbueni shimo. Makondeko sijui wapi, sijui wapi, sijui Majogoo, kila mtaa shimo lake. Washeni moto mwingi sana, alafu nyumba hadi nyumba askari wapite. Nyumba hadi nyumba. Bwana mkubwa utarudi urudi. Akisema mimi sirudi, tia umo. Akisema mimi nimerudi, basi. Ndio ile kuti la sahabu al-ukhdud an-nar dhati al-waqud idhum alaiha qu'ud wa hum ala ma yaf'alun shuhud. Kosa lao nini? Kama nakamu wala kosa illa an yu'minu billahi.